Bwana, tayari mchezo umekamilika, mnyama anapata sare. Tena yeye akikomboa goli baadaye kidogo baada ya kutangulia na Namungo. NBC imekuwa ngumu mpaka sasa kwa klabu ya Simba, mchezo wa pili anakosa alama 3. Naye shabiki wa Simba hapa ambaye nakumbuka mchezo uliopita na mtani alikula viapo vingi sana vya kuichoka kabisa klabu yake ya Simba, lakini leo pia amekuja, mahaba yanazidi kila kitu. Bwana kiongozi, Simba ametoka sare, kukiwa kuna vuguvugu kubwa sana mitandaoni na kwenye magrupu ya WhatsApp huko, mashabiki wa Simba mkiwa mna hamridhishwi na baadhi ya mambo mpaka sasa. Tano zimevuruga mambo. Wengi mnaishutumu uongozi, wengi wanalalamika pia kwa baadhi ya wachezaji wajitumi, lakini pia zipo hadi shutuma za kuhujumu, lakini pia kocha ameshafukuzwa. Kwa ujumla mpaka sasa shida ya Simba iko wapi? Yaani shida ya Simba ni nini? Ni zile tano ama ni nini?
Nafikiri mwandishi wa habari, kwanza ni jambo la kumshukuru Mungu, game imeshakwisha. Tumepata pointi 3. Mechi ya tumepata pointi 1 katika malengo yetu ya kutoka na pointi 3, tumefeli katika mechi ya leo.
Moja.
Ni mechi ya pili mfululizo tunapoteza alama 4. No, alama 6 nafikiri, 3 na 2, tumepoteza alama 5. Mimi ni mmoja wa waumini wa watu ambao nilikuwa kwanza uongozi siukubali. Nilikuwa sina furaha na timu ya Simba inapocheza uwanjani. Watu walinitukana, watu walitoa fedheha nyingi sana kupitia mimi, kupitia media nyingi sana niliongea kwamba sina furaha hata Simba inapopata matokeo. Nini maana yangu? Ndani ya uongozi wa Simba kuna shida. Na mwenyekiti wetu, rais wetu sisi wa heshima, kuunda ile kamati, nini maana yake? Baada uwekeze pesa nyingi kuchukua wachezaji wenye quality kubwa, tukaitengeneza simu yetu ikaonekana kimataifa kwamba kweli Simba ni kubwa kwenye pitch, so nje ya uwanja. Kwa sababu sisi kama mashabiki tunasherehesha tu, kazi yetu sisi ni mbili tu nje ya uwanja, ni kuzomea na kushangilia, ndo kazi yetu kubwa. Hatuna maamuzi ndani ya bodi, hatuna maamuzi ndani ya management yoyote ile ndani ya Simba. Maana yangu ndani ya Simba pale sasa hivi kunatakiwa kufanyike maamuzi magumu sana, hasa nikianzia kwenye wachezaji. Wachezaji hawajitumi. Wachezaji angalia pale sasa hivi sabu iliyofanywa na Matola. Alikuwepo Chama, alikuwepo Ntibazonkiza, alikuwepo Onana. Walikuwa wale kwenye flanking zao wanatembea. Simba ikiwa na mpira unawaona, Simba ikipokonywa mpira wanatembea. Ukiwa na wachezaji watatu kwenye timu wanaokuwa wanatembea, ina maana unaleta shida ndani ya timu. Matola ameliona hilo akafanya sabu kipindi cha pili. Kila mtu aliona Simba walikuwa wanatembeza mpira mzuri, na Simba light kama ile sabu angeifanya kipindi cha kwanza tungetoka na ushindi katika siku ya leo. Kwa hiyo mimi najua Matola amepewa timu kwa muda, ataenda kufanya rotation kubwa kwa vijana. Sasa hivi timu nyingi za Ulaya, timu nyingi soka la kisasa lazima liwe na vijana. Kuna yule Faridi Hamisi, anaitwa Faridi, yule mtoto wa Kizanzibari. Tulimuona mechi ya kwanza alitupa furaha, lakini ni kwa nini hapo hii nafasi ndani ya Simba? Hiyo yote ni kuto kumwamini. Tuamini. Mtu amekuja pale amesajiliwa Duchu. Duchu hajacheza mechi yoyote toka asajiliwe dirisha hili kubwa. Amekuja Israeli Mwenda, kwa hiyo inatakiwa pia vijana wapewe nafasi. Kwa hiyo shida kubwa mimi nayoiona, management nzima ya Simba kuna shida. Kuna upigaji mkubwa kwa sababu tunaletewa wachezaji ambao hawana impact ndani ya Simba. Wanakuja tunahakikishiwa kwamba watakuja kutufanyia vizuri, lakini amini kwamba ndani ya uwanja ndio panasema ukweli. Kwa hiyo mimi nalia na viongozi, na nachohitaji wanachama mashabiki wa Simba wawe wapole. Hiki ni kipindi kigumu sana ambacho tunakipitia. Mimi mwenyewe juzi kwenye mechi ya Yanga nilitoa maamuzi kwamba Simba siitaki, kwa sababu yale maneno kila mtu analia anavyojua yeye. Sikujua kama yale maneno niliyaongea mimi. Nimekuja kuangalia kwenye clip ninapotembea, sikuweza kuamini kile kitu ambacho nimekiona. Nilikuwa akili yangu sipo, hadi daladala niloipanda nilipotea. Kwa hiyo inamaanisha kabisa kwamba lazima tuamini kabisa kwamba tufanye maamuzi sahihi ndani ya uongozi.
Sasa michezo shakamilika uwapo, lakini unachokiona
Achana naye. Kwani Simba ya kwako? Achana naye. Simba ya kwako. Simba kwako.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine la tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.